Sana.
Ken Gashuhi, KTN News.
From tragedy in Nakuru to tragedy in Narok, where residents are concerned of a mining accident that left one person dead. The body of that miner is said to have been left in the premises for a long period of time. The Ministry of Mining says some investors continue to operate above the law in the region and is directing them to comply. The determined ministry says it will enforce compliance to avoid illegality and will eject all those operating out of the law. They have also identified a company that is said to be operating unbothered with the directives.
Mmoja wa wafanyikazi kwa majina Samuel Tika Tiamasi alipata kukumbana na kifo chake baada kuwa kazini. Alipata kuanguka kwenye chombo kinachotumiwa kwa kubebea ama kuiweka mawe zile ambazo zimesha punguzwa size. Baada ya muda wa takribani dakika 20 hivi alipata kupatikana kama ameshaaga.
Leo imefanywa postmortem, na hiyo kijana ni kijana yangu, mimi ni wa hiyo familia, mimi na baba yake ni mandugu kabisa. Na saa hiyo hiyo tu tuliita baba yake ni mfanyakazi huko Kichwa Tembo, akakuja, tumesaongea, tumeweka mpangilio. Saa hii tu ndio tunaenda kuweka mpangilio ya mazishi. Watu walikuwa hapo, tunaeleza tu familia yetu wote poleni kwa ile ambayo imetokea.